Haya, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Nimerudi kwa ile site ambayo nilikuwa nawaambia juzi tutafanya renovation ya kubadilisha mabati. Nimerudi kwa hiyo site leo asubuhi mapema sana. Nimeingia kwa hiyo site, tunataka kurenovate hizi mabati yetu, tubadilishe, tuweke mabati ya brick tile ndio hiyo nyumba itoke vizuri. Na hii nyumba imewekwa hadi gypsum. Kila wakati nakwambia usiogope, hata kama nyumba yako imewekwa gypsum usiogope. Mimi nitakubadilishia nyumba yako vizuri na gypsum hatutagusa. Hatutagusa gypsum mahali. Nataka muone hii nyumba iko na gypsum ndani na tunafanya renovation. Kwa hivyo nyumba yako ikiwa inafanyiwa renovation juu ya mabati, kama mabati yako sio sawa, usiogope. Hata kama iko na gypsum usiogope. Mimi nafanya kazi nzuri na gypsum yako hatutaguza. Tuone hiyo nyumba iko na gypsum ndani. Hii ni mabati ya brick tile. Tunafaa tutoe ile ya box profile ambayo iko pale juu, ndio sasa tuwekee mabati ya brick tile. Hii ni brick tile, mabati ambayo ni ya gauge 28. Mabati mzuri, ukitaka kufanyiwa kazi mzuri ama ukitaka roof yako itokee vizuri, unaweza tumia brick tile ama C tile ama mabati ya Decra. Hii mabati ni kutoka hapa hadi pale juu ni 8 meters. Kila wakati nakuambia mahali mrefu tunatumia mabati mrefu, mahali fupi tunatumia ile mabati fupi. Kwa hivyo usiogope, kazi tunafanya vizuri. Hii ni mabati ya brick tile. Hii ni kuna mabati ya 8 meters hapa, kuna 5 meters, kuna 4 meters, kuna 3 meters, kuna 2.5 meters na kuna 2 meter. Kila wakati nakuambia mahali fupi tunatumia mabati fupi, mahali mrefu tunaweka mabati mrefu. Kwa hivyo usiogope. Mimi sitaka kuingisha mabati mingi kushikanisha pale, ukiangalia roof yako unasiona mabati mingi ikiwa imewekeleana. Hapana, tunataka kama mabati inaanza kutoka hapa chini hadi juu, mabati moja moja mzima mzima. Ile kuunganisha mabati mingi pale, hiyo ni kuharibu shape ya hiyo nyumba huko juu. Unaanza kupata leakage, unaanza kuona sura ya hiyo roof si smart, na ndio maana kila wakati mimi natumia mabati mrefu, mahali mrefu, mahali fupi tunatumia mabati fupi. Hii nyumba tumeweka gypsum, imewekwa gypsum ndani na tunataka kufanya renovation. Kwa hivyo kila wakati nakuambia, hata nyumba yako ikiwa imewekwa gypsum usiogope. Kazi tunafanya vizuri, hakuna kubahatisha. Nataka tuone ndani kuna gypsum na tunafanya renovation pale juu. Okay, ukiangalia hii nyumba vizuri iko na gypsum ndani, imemalizwa finishing yake ya ndani vizuri hadi imewekwa tiles. Hii nyumba ni renovation, tunafanya hii nyumba renovation kila mahali, na ukiona nyumba tunafanya renovation na imewekwa gypsum na tunaweka roof. Kwa hivyo wengi wanaambiwa ati nyumba yako umeweka roof, ati umeweka gypsum, ati ukiweka nyumba yako gypsum ukikuja kufanya renovation ati gypsum itaharibika. Labda utafute ule mtu aelewi kazi yake. Na kila wakati nakuambia usibahatishe kazi yako ya roofing, nitafute Musa the King of Roofing. Tuone kila mahali nyumba imewekwa gypsum, kila mahali. Unaona hapa huku imewekwa, hii ni dining, imewekwa gypsum, kitchen imewekwa gypsum bado. Yaani kila mahali nyumba imewekwa gypsum na tunafanya renovation ya roof. Hakuna mahali tunaacha kama hatujafanya renovation na hakuna mahali tutaharibu gypsum ya huyu client. Venye tumekuta hii kazi ikiwa inakaa hivi, hivyo ndio tutaacha tukiwa nyumba yake iko sawa. Hakuna mahali tutaharibu. Sisi kazi yetu tumekuja huku ni kubadilisha mabati na mbao, kufanya renovation ya hiyo mabati. Kila wakati nakwambia usikubali kubahatisha ile mabati ambayo unaweka. Kama sasa hii nyumba mabati yake imetoa rangi yote, hakuna mahali iko na rangi yote imefade, na sasa tunataka kuweka mabati ingine mzuri ya gauge 28, mabati ambayo iko na warranty ya 15 years. Kila wakati nakwambia ukitaka kuwekewa mabati nitafute Musa the King of Roofing. Nataka tuone hiyo mabati venye inakaa pale juu, tuone. Sijui utasimamisha kidogo. Hii ni mabati ambayo tunatoa pale juu, tuweke mabati ya brick tile. Hii ni box profile ambayo ilikuwa, na ukiangalia mabati vizuri, hii mabati imebadilisha rangi. Imebadilisha rangi sasa. Ukiangalia vizuri haina ile color kama ile mabati ambayo ni sawa. Hii ni mabati ile tu Ya Wahindi, ile ya mabati ambayo unaenda pale kwa duka unapewa mabati na haina guarantee yoyote. Kwa hivyo ukitaka mabati, make sure ile kampuni ambayo unachukua unapewa warranty ya 15 years, ndio mabati yako ikibadilisha rangi wanakuja wewe wenyewe wanaangalia, wakishaangalia wanakubadilishia mabati bila kulipa shilingi hata kidogo. Ukiangalia mabati na ile ambayo iko pale nje, ile ambayo tunataka kuwekelea ni mabati mbili tofauti. Hii ni box profile, hiyo ingine ni brick tile, mabati ambayo ni ya gauge 28, hii ni gauge 30. Mabati mzuri, tumia gauge 28 ama utumie gauge 26 ama utumie gauge 14. Hiyo ndio mabati ambayo iko sawa vizuri sana. Nataka tubadilishe mabati leo, tuanze kubadilisha. After one week tutakuwa tumemaliza hii kazi ya huku na hatutagusa. Unaona huku venye imefanyiwa finishing vizuri, hakuna mahali tutagusa, tutaharibu kazi ya huyu client. Venye tumekuta site ikiwa hivyo ndio tutaacha ikiwa inakaa. Wacha tufikishe hapo, tukianza kuwekelea mabati hii ingine ya brick tile, tutawachukulia video vizuri muone kazi yetu venye inakaa. Kazi yangu ni roofing peke yake pamoja na gypsum. Kila wakati nakwambia usikubali kufanyiwa kazi yako vibaya, nitafute Musa the King of Roofing. Asanteni sana, Mungu awabariki.